E bana, tuendelee na goma letu tulipoishia baada ya Obo na Ike kutoka jela nyumbani kwa Idoko majira ya usiku. Idoko anapata tatizo, ni kama kuna kitu kinamkaba hivi. Grandmaster akawa ametokea kumsaidia. Asante Grandmaster, asante sana. Ili ni onyo Idoko, uliweka agano na miungu. Kumbuka kuna siku uliapa kuwa hakuna kijana yeyote atakaye kutumikia wewe atafanikiwa. Sasa kwa taarifa yako, Obo pamoja na Ike wametoka jela mapema hivi leo na ni mabilionea. Matokeo tofauti na kiapo chako. Unatakiwa ufanye kila unaloliweza Idoko, Obo na Ike warudi katika umaskini, la sivyo agano la kiapo uliloingia na miungu litakumaliza, unakufa Idoko. Hiyo taarifa ikamshtua sana Idoko. Ni mabilionea, wamepataje ubilionea na walikuwa jela? Inawezekanaje hii? Akaanza kufanya mipango Idoko ya kuwachongea serikalini Obo pamoja na Ike wachunguzwe, inawezekanaje watengeneze utajiri mkubwa wakiwa jela? Itakuwa wanafanya biashara haramu hawa. Wewe baba wewe, yani baada ya miaka 5 bado tu unawazungumzia hawa vijana, unapambana nao watu ambao ni saizi ya watoto wako. Si waache na maisha yao. Never, never. Mke hajui kuwa kuna siri baina ya Idoko pamoja na kina Obo. Yeye anadhani ni chuki tu za maisha ya kawaida, kumbe ni zaidi ya hicho. Mida fulani hivi siku hiyo Obele, yule chizi ambaye ametumika kumtajirisha Idoko, akawa ametia maguu nyumbani kwa Idoko. Sasa mkewe na Idoko akajua ni chizi tu, chizi wa kawaida wa mitaani, si akaanza kumletea noma, toka ndani kwangu chizi kabisa, toka nenda nje huko. Idoko anatoka anakutana na hilo balaa, we alimtia kibao mkewe mpaka mkewe akashindwa kuelewa, yani huyu chizi anathamani kuniliko. Idoko tena na kuonya, siku yoyote mahala popote ukimwona huyu tafadhali muheshimu sana, mheshimu zaidi ya unavyoniheshimu mimi. Obele akapatiwa vibunda akapita hivi, ilimchanganya sana mama Fina. Yule mwamba bado anazunguka tu na lile dubwana maskini, yani mpaka kakonda. Akakutana na Ustazi Juma hapa, akamwambia anaweza kumsaidia, basi akaanza kufanya yake pale, kwani mizimu inaelewa. Mzee alivyoona jambo ni zito alitoka mbio huyo, hakuthubutu hata kuangalia nyuma. Mwamba akaendelea kuzunguka na dubwana lake. Upande wa pili sasa Idoko akawa anaendelea na mipango yake ya kuwafirisi Obo na Ike. Kuna dada yake na bodyguard mmoja wa kina Obo akawa ametekwa na vijana wa Idoko, wakimshinikiza huyo bodyguard amsaliti bosi wake Ike, yani amchomeshe kwao, ndio itakuwa ponapona ya dada yake. Mwamba akafanya kama alivyotakiwa kufanya, lakini akawachezea gemu pia, akaenda na bosi wake vizuri tu. Bahati nzuri kuna uzembe fulani waliufanya, akafanikiwa kumwokoa dada yake bosi wake, na akawa amemuua mlinzi mmoja wa Idoko. Wakampelekea Idoko mzoga wake, empeleka maiti mochwali. Bosi bado anapumua, sawa, mpeleke hospitali. Siku moja nyumbani kwa kina Obo wakapata ugeni ambao hawakuutarajia. Fina binti yake na Idoko, binti ambaye Noma dada yao na kina Obo alimlaani akapata stroke miaka 5 nyuma huko. Amekuja kutafuta huruma ya kina Obo baada ya yote aliyowafanyia ya kuwatengenezea kesi, wakaenda jela zaidi ya miaka 5. Nisameheni jamani, nisameheni, nateseka mimi jamani, nateseka. Naomba mniombee kwa Noma dada yenu atengue laana yake, nipate kutembea tena, nimechoka hali hii. Ike akamkubalia kuwa atazungumza na Noma, lakini kwa sharti moja tu. Endapo Fina akilitekeleza, basi na yeye atamshawishi dada yake amsamehe. Sharti lenyewe ni Fina akaibe nguo ya baba yake ampelekee Ike, kuna jambo anataka kufanya. Kumbuka Obo na Ike wameishajua kuwa Idoko anapambana kuwamaliza, kwa hiyo wanachokifanya wameanza kujiami na wenyewe, maana ni vita hii. Fina alifanikiwa kuiba nguo ya baba yake na kumkabidhi mzee baba Ike, akatoka nayo na kwenda kuifanyia shambulio la kiroho. Yaani hii unapigwa kombola na hauoni kombola linatokea wapi mzee. Basi kila Ike akitwanga hivi katika kinu chake cha nyuklia, mzee baba Idoko huku hali ni mbaya tena. Bahati nzuri alikuwa anakula na familia yake. Nini baba? Mtu anatapatapa tu. Kuna shida gani mume wangu? E bana, hapa naona Muisraeli kachapwa na Muirani, maana sio kwa kinu kile. Zikatoka taarifa kuwa Idoko yupo mautiuti, muda wowote parapanda inasikika. Zilikuwa taarifa nzuri sana kwa kina Obo, wakagonga machiazi kama yote, furaha fulifuli, wakifurahia anguko la adui yao Idoko. Yaani hapa tunasubiri mazishi tu, na mimi nitaenda kwenye mazishi. Na kweli nyumbani kwa Idoko akaletwa dokta, akathibitisha kuwa Idoko amekufa, maana mapigo ya moyo yamesimama kabisa. Mama mtu haelewi nini.
Mume wangu amekufa. Hii jamani, hii mimi nitaishije jamani? Amekufa. Mama, hatuwezi kumzika haraka hivyo baba. Babangu alikuwa mtu mashuhuri, lazima tumfanyie mazishi ya heshima. Wakaendelea kujadili namna ya kumpumzisha mzee Idoko. Akaingia mjomba wao na kina Obo, nadhani unamkumbuka huyu, tulianza kumuona patiwani. Kaja kuhakikisha taarifa za msiba kama ni kweli mzee Idoko amekufa. Hawajakaa sawa, Idoko anatokea. Wakataka kupoteana wakijua ni mzimu wake. Akawaambia hapana, ndiyo mimi Idoko Oburafa. Sifi leo wala kesho. Hii baba, we ni mzima kama unavyoniona Fina. Mume wangu jamani, umepona? Mke wangu niandalie chakula changu pendwa, nina njaa. Haya baba mtu. Mjomba akaona hii ishakuwa noma hii, akakimbiza zile taarifa hadi kwa kina Obo. Ah, hapana, haiwezekani. Haiwezekani bana, Idoko huyu huyu. Umemwona Idoko au mzuka wake? Idoko mwenyewe. Tunarudi nyumbani kwa Idoko, tunamwona yupo na Grandmaster, anamwambia nishukuru sana Idoko, kama nisingekuwahi ulikuwa unakufa. Aliyesababisha hii kama hujui ni binti yako Fina, alikuuza kwa kutumia nguo yako kwa kina Obo. Idoko, una siku 7 pekee za kuishi. Kama utashindwa kuwafirisi kina Obo, kuwarudisha katika umaskini, unaondoka wewe. Fina, umewezaje baada ya yote niliyokufanyia umeenda kuniuza kwa maadui zangu? Baba nisamee baba, ni kwamba tu natamani kupona baba, nimechoka hii hali. E bana, Idoko akaona ajibu shambulio, akatuma kombola la kichawi kwa Ike. Ajabu ni kuwa kila akijaribu, roho ya mzee Jidofo, marehemu baba yao na kina Obo na Ike, inajitokeza kuwakinga. Grandmaster, nafanyaje? Muda unaenda Grandmaster. Idoko, hapa lazima tuifunge roho ya mzee wao, bila hivyo hauwezi kuwapata kina Obo. Kaniletee mchanga wa kwenye kaburi alipozikwa mzee wao. Idoko akamtumia mjomba, mjomba akaenda mpaka kaburini pale, akazugazuga, akachota mchanga. Kumbe siku hiyo muda huo huo kina Obo na Ike walienda kutembelea kaburi la mzee wao. Kwa hiyo wakamfuma anko anachota mchanga katika kaburi la mzee wao. Anko, unataka kuiuza familia yako kwa lipi sasa? Lipi? Anakulipa shingapi Idoko anko? Wakambebelea mpaka kwa Idoko. Idoko, toka nje Idoko. Naona sasa unataka kumshirikisha marehemu baba, mtu ambaye umemuua kwenye vita yetu. Hauoni aibu Idoko? Sasa sikia, sisi hautuwezi, sio kwa uchawi, sio kwa bunduki. Tunaondoka. Ukituona hapa kwako tena, tutakuwa tumekuja kwenye mazishi yako Idoko. Kesho yake nyumbani kwa kina Ike anaingia bidada huyu, kama unamkumbuka, ndo yule vijana wa Idoko walimsamehe kumuua, wakamwambia potea, usionekane tena katika kijiji hiki. Ndio miongoni mwa wale mabinti waliotumika kutengeneza kesi, Obo na Ike wakaenda jela. Hapa kapita kuomba kazi baada ya kuona kuna bango nje wameweka wanatafuta mfanyakazi. Ameingia hajui hapo ni kwa kina Obo. E bana, kawaona, si akataka kuwepa, akadakwa. Jamani jamani, nisameheni, ilikuwa ni tamaa tu ya pesa. Idoko alitulipa tufanye vile. Kumbe basi utasema vizuri wewe. Acha tuwapigie polisi na kuhakikishia utaenda jela ukapitia tulioyapitia, ili siku nyingine ujifunze. Wakapigiwa polisi, ikafunguliwa kesi. Idoko, mabodigadi wake na huyo demu wote wakasombwa na kutiwa ndani, wakasubiri hukumu sasa itoke waende jela. Grandmaster akamtokea Idoko polisi kituoni pale. Idoko akamwambia hii kesi ni ndogo Grandmaster, wewe nisaidie jambo moja, muue binti. Akishakufa yule hakuna kesi tena, wanasheria wangu watajua cha kufanya, maana yule ndio kila kitu. Grandmaster chapu akazama kilingeni, huku binti anahojiwa hojiwa na polisi, ghafla anakata moto. Basi kukawa hamna kesi tena, wakaachiwa. Mbona mmewaachia wakuu? Ushahidi pekee tuliokuwa nao haupo tena, tunaendeleaje na kesi? E bana, walimaindi sana kina Ike. Idoko anafika nyumbani baada ya kutoka ndani, anamkuta mkewe anapaki mabegi aondoke na binti yake. Hii maana yake nini mama Fina? Mimi siwezi kuishi na mtu katili shetani kama wewe, utakuja hata kunitoa mimi kafara. E bana, mama Fina kasanuka, mambo anayoyafanya mumewe sio siri tena, anafahamu kila kitu. Upande wa pili kwa kina Obo wakakutana na yule mwamba waliokuwa naye jela aliyewapa mchongo wa biashara, na yeye alitoka jela. Wakamweleza jinsi ambavyo Idoko amekuwa kikwazo kwao. Mwamba akawashauri, Idoko ana pesa na nyinyi mna pesa, Idoko ana watu na nyinyi mna watu, lakini Idoko anawazidi spiritually. Idoko ana mambo ya kishirikina, ushetani ushetani mwingi. Kwa hiyo ili muweze kupambana naye lazima muwe na kinga wazee. Mimi nitawapeleka kwa mtu wangu kule, hamna mambo ya kafara za watu kule, ni mnapigwa mitishamba tu. Na iwe hivyo mzee baba, maana sisi mambo ya kafara za watu hatutaki. E bana, wakapelekwa kwa huyo mwamba, wakatiwa kwenye jungu, wakapikwa mzee, sio mchezo. Lakini wakaambiwa sharti la hii kinga ni moja tu, msimtendee binadamu mwenzenu ubaya.
Pindi mtakapofanya hivyo, kinga itapotea, mtabaki watupu. E bana, ili tambiko sio mchezo. Wakazamishwa kwenye jungu, wakafunikwa chini, unachochewa moto mzee, si mchezo. Sasa mpo tayari? Hakuna binadamu yeyote aliyetokana na mwanamke atawadhuru nyinyi. Lakini ili mshinde Idoko, mnatakiwa mpate kichaa wa kuitwa Obele. Hapo ndipo zilipo siri za nguvu za Idoko, hapo ndipo zilipo siri za utajiri wa Idoko. Grandmaster akamtokea Idoko nyumbani kwake, akamsanua Obo na Ike, wameshaijua siri ya nguvu zako, na hivi ninavyozungumza wapo njiani wanamtafuta Obele. Idoko, mtafute Obele sasa hivi na umuhifadhi ndani kwako kabla haujachelewa. Yaani imebaki kidogo tu vijana wa Obo na Ike wamchukue Obele. Vijana wa Idoko wakawa wamefika, wakawashambulia vijana wa Ike, wakafanikiwa kumchukua Obele. Boss, tumemleta, yupo kwenye gari, tumemdunga sindano maana alikuwa anasumbua sumbua kidogo. Safi, basi hakikisheni mnamlinda asitoke hapa. Masaa kadhaa yakapita, wajuba sijui walijisahau nini. Obele akafanikiwa kutoroka. Sasa akiwa njiani akakutana na yule mwamba ambaye anatembea na dubwana kichwani limemng'ang'ania. Muda huo huo huko kwa Idoko kina Obo wakafika baada ya kuambiwa vijana wa Idoko ndio waliondoka na Obele. E bana, hii vita sasa hivi iko dakika za lala salama, ukicheza umechezewa. Idoko akatumia chuma kuwafukuza kwake kina Obo. Ajabu, akipiga chuma wajomba wakwepi wala nini, na risasi hazipenyi. Noma. Akazama ndani mwanaume, akatoka na kombola lake la kichawi hilo analoliaminia, akalitumia bwana, akawakalisha wajomba. Mara ghafla kuna ngurumo za radi, mchanganyiko na maskadi ukaitika mzee, mpaka wingu likawa jeusi. Idoko mwenyewe akaishiwa nguvu. Kumbe hilo balaa akalileta Obele. Alivyokutana na yule mwamba, si akalishika lile dubwana, machemical reaction ya kichawi akaliact mzee, dubwana likamng'ang'ania Obele. Mwamba huku hakufanya makosa, alivyopata upenyo mbio akamwachia msala Obele. Sasa kumbe zile nguvu zilivyokuwa zinazidiana vile, mzee Idoko huku nguvu zake zikamezwa, zikazidiwa na nguvu za lile dubwana, na nguvu za mzee Idoko zipo kwa huyu kichaa Obele, na Obele utimamu wake umerejea, ina maana kapona ukichaa. Kwa hiyo ndio maana upande wa pili Idoko ameanguka. Obele anajikagua, aelewi, mbona niko hivi? Mbona ni mchafu mchafu hivi jamani? Muda huo huo vijana wake Idoko wanafika, si walikuwa wanamfukuzia alivyotoroka nyumbani kule, yani hapa walipo hata habari hawana kuwa bosi wao huko wajitambui. Mwamba Obele kwa hasira aliwafinya, nyie mmenigeuza kichaa mimi eh? Akamaliza akanyanyua lile dubwana pale akasipanalo mpaka kwa Idoko. Amefika anashangaa watu wamelala chini kama mizoga, afu wingu ni jeusi limetanda pale yale maeneo ya nyumba ya Idoko. Akanyanyua lile dubwana juu, zikatokea mali action hapo, lile wingu jeusi likatoweka. Obo na Ike wakazinduka, lakini mzee baba Idoko ndio ikawa bye bye hivyo, kuishi na Ibabuji. Mama yake na Obele alifurahi sana kijana wake kurejea katika utimamu, akashangaa sana, yani kumbe Idoko ndio alikuwa amekufanya vile kijana wangu. Jamani, nawashukuru sana jamani, nawashukuru sana. Usijali mama, usijali, tutawapatia milioni 10 mwanze upya kujitafuta. Tunajua changamoto ni nyingi mama yangu. E bana, goma letu ndio linaelekea mwisho hivyo. Bidada Fina alirudi kwa Noma kuomba msamaha, Noma atengue laana yake. Noma alikubali, lakini kwa sharti. Akamwambia Fina akili madhambi yake yote aliyoyafanya pamoja na baba yake polisi. Fina hakusita kufanya hivyo, kulikoni aishi na stroke, kwa sababu anakuwa hajiwezi kufanya lolote, anahudumiwa kwa kila kitu. Kwa hiyo ile inamtafuna, inamtesa. Ni bora akaishi jela lakini akiwa mzima. Ni maamuzi magumu sana aliyachukua Fina, lakini hakuwa na chaguo, maana ukitenda ubaya jua tu lazima kuna siku utalipa mara mbili zaidi. Basi mpaka hapa mimi sina la ziada, mtu wangu ni kukaribisha kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.